Hapa kuna mambo ya, nimeongea juu ya mambo ya wavuvi ambayo wanasumbuliwa na watu wa Uganda, sio? Hiyo kama ningepata hii habari wiki jana, nilikuwa na Museveni niongee na yeye ana kwa ana, nitampigia simu, wacha watu wetu. Sawa sawa. Tunataka kuwa na uhusiano mzuri na Uganda ili tufungue mpaka, watu wetu waweze kufanya biashara upande wa Uganda bila kusumbuliwa, sio? Na ndani ya ziwa huko wavuvi wetu waingie mpaka ndani kabisa kuvua samaki. Manake samaki ambaye yuko kule ndani ni yetu na yao, sio? Hapo pale yetu ndio iko mito mingi zaidi. Iko sio hapo, iko Nzoia pale, iko Yala, iko Nyando, iko Sondu Miriu, iko Gucha, iko Migori. Yote hapo ndio pale mtu anaingia kwa ziwa, hapo ndio samaki inataga mayai. Sasa mayai, sasa yale samaki ndogo zikisha kuwa namna hii, wanaenda ndani ya ziwa huko ndani kutafuta chakula. Hawana ID card, hata passport, sio? Hata visa. Sasa wavuvi wetu wakifuata samaki zetu ndani ya ziwa huko wanashikwa. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana? Tutaongea na wale watu kwa njia ya kingwana ili tuweze kutumia hii ziwa yetu kwa manufaa ya Waganda, wa Tanzania na ya Wakenya. Hiyo ni sawa sawa? Sio sawa sawa?